Bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Dogo Janja Pro AKM Tumbadi, au sio bwana? Nipo na Blaza Mosi nyuma kamera Beyond Vision. Na hapa tupo na mshikaji ambaye anafanya kazi kubwa sana, kazi ya music Bongo Flava. Yeah, anaitwa Young Fisi kwa jina maarufu maji jamaa na brandi zake hapa. Napiga naye maswali mitatu tu, au sio bwana? Let's go. Bro, vipi?
Poa bro.
Uko poa?
Poa labda.
Uko fresh? Mishe vipi lakini?
Nashukuru Mungu tu.
Au sio? Vipi lakini kuhusiana na maendeleo ya kazi zako? Kwa sasa hivi kazi zinaendeleaje?
Nashukuru Mungu pia kwa kazi.
Ya, lakini vile vile mashabiki zako wanasema tu kama Blaza Young Fisi siku hizi asikiki, amepoa, sijui kama hiyo issue inakaaje kama
Ya, hiyo ni kweli. Siku hizi nilikuwa siachi ngoma na nilikuwa sifanyi kazi tuseme. Ya, kwa shida fulani ambayo imetokea hapa katikati, kati ya mimi na True Music, kati ya mimi yani tuseme kati ya mimi na music. Yeah.
ya, lakini vile vile kuhusiana na mziki wako, maana mashabiki zako bana wanadai tu kwamba Blaza Young Fisi hajafanya kitu kwetu sisi hatujafurahi, au sio bwana? Sasa ilikuwaje mpaka ukae kimya labda?
Bro, unajua matatizo waga ni mengi kwenye kazi pia kwenye maisha binafsi. Ya, huenda matatizo yametokea kwenye maisha yangu, kwa mambo ya maisha mimi naweza nikaweka silence, lakini kwenye kazi ndio naweza nikawaambia.
Vipi lakini upande wa kazi yako labda kuna changamoto ambazo ulipitia hadi ukawa kimya au?
Ya, changamoto nyingi. Kwanza kuelewana na viongozi cha kwanza. Afu tuseme niyo kutokuelewana na viongozi ipo.
Lakini vile vile tumefuatilia akaunti yako ya Facebook bwana, inasemekana kwamba Young Fisi siku hizi anapiga nyimbo zake na very soon hapa tunakuachia ngoma yake ambayo ameandaa. Hatujui kwamba hiyo kitu inakaaje, maana iko public pale Facebook, hatujui hiyo issue inakaaje. Kama wewe Young Fisi unaweza kutuambiaje?
Ya, kwa sasa hivi mimi na management yangu na nafanya kazi zangu, ila bado sijaanza kuachia kivile. Ila ndo nimeanza juzi hapa niliachia ngoma imeamka K1.1 sijui vile. Hivi imeshakuwa K1.3 inakaribia K1.4. Ya, nashukuru tu Mungu wao, nashukuru mashabiki zangu kwa kunisupport kwa hii kidogo. Maana sasa hivi bro kuonyesha K1 tuseme K1 tu kwa audio ni vigumu sana, afu channel yangu bado mpya. Japo ina K3 kweli, lakini ndio ngoma yake ya kwanza kupanda kwenye ile channel. Tuseme nipandisha ka challenge, maana mimi nakuwa mkweli bro, ile channel mimi ninunuliwa na ndugu zangu ili nifanye kazi, cause nikapost challenge toka zamani. Challenge ilikimbiaga lakini sio kama vile nikaposti audio. Ya audio naye nimeshukuru Mungu hivi nina K1 kama point tatu, maana siangalii siku hizi.
Yeah, vipi lakini mkataba wako wewe na True Music labda umeisha wapi kutokana na sasa hivi unapiga ngoma zako kibinafsi, alafu mbaya zaidi una account yako pale YouTube. Sasa hivi kuna wimbo wako ambao ni audio pale. Na mkataba wako na True Music labda ulikuwaje, labda umeshavunja mkataba ama vipi?
Hamna, mimi siwezi nikavunja mkataba bro. Na mkataba True Music hawaja ni ruhusu eti mimi nisifanye kazi nje, no. Mkataba wa True Music unaniruhusu nifanye kazi yote ambayo mimi najisikia. Yeah, so niko huru kufanya kazi yangu peke yangu. Kwa hiyo mimi mkataba wangu ukiisha bro, mimi nitawaambia, au mkataba wangu ukiisha mtaona ndo nimetoka rasmi, lakini mkataba wangu huja sina wala siwezi nikakata mkataba kwenye True Music. Unajua True Music ni damu.
Yeah.
Ni tuseme tu ndugu zangu, siwezi nikafanya eti natoka tu True Music direct, no. Siwezi nikafanya hiyo kosa bro.
Lakini vile vile inasemekana kwamba True Music ni lebo kubwa sana kwenye Nyarugusu Camp. Mwenyewe unajua hivyo. Ina mashabiki wengi sana. Sasa mashabiki wenu wenyewe wanaboa, wanasema tu kwamba True Music ambayo ilikuwa inafanya kazi kubwa sana na sasa hivi haisikiki, hawaelewi mazingira yakoje, maana nyie ngoma zenu sometimes zilikuwa zinaelimisha. Sasa hawaelewi kuhusiana na True Music ndio imekufa kabisa au bado ipo au kuna shida ambazo zinatokea kwenye True Music, labda ungependa kuambia kitu gani na wenyewe waelewe?
Oh, True Music ipo. True Music ipo, ila kuna fujo ambazo zimetokea mule katikati. Kwa hiyo kila mtu anapambania kazi zake kwanza. Lakini kazi ya True Music tumestop kwa kidogo, ila tutafanya kazi kwenye True Music. Hatuseme eti ndo tumesema eti True Music imeisha hivi, no. Tumestop kwanza kidogo, ila tutafanya kazi mwezi wa 5 tunaanza kazi ya True Music na wataona tu moto utakuwa fresh. Maana bro, unajua Dalton ni msanii ambaye alikuwa ametuwekeza sana wasi wana True Music mule ndani. Kwa kutoka kwa Dalton Gwiji kunabaki pengo, so watu inabidi wajiulize nini hiki ambacho kimefanyika. Kwa inabidi kwa watu watumie akili nyingi sana ili kufanya kitu ambacho kitakuwa ziba pengo ya Dalton. Ya ndo watu walifikiria kitu kwa watu tulie tufanye kitu ambacho kitashangaza mashabiki. Sio tunafanya kitu ya kukurupuka. Watu washasajili msanii Lakini mambo yalikuwa hayaendi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tunajipanga kwanza utafute kitu ambacho kitarudisha mashabiki kwenye msimamo wao ili tuwarudishe mashabiki zetu kama hivyo.
Vipi lakini ili swala la True Music kulala, labda wewe Young Fisi umejisikiaje? Maana msanii kama msanii anatakiwa kwa mwezi mmoja au wiki mbili achie audio pale. Alafu tena isitoshe kwamba ile True Music ni lebo kubwa hapa kwetu. Sasa inapolala hivyo sisi mashabiki zenu hatujisikii poa, sawa? Labda wewe kama msanii wa True Music umejisikiaje sana hiyo lebo yenu kudidimia labda kwa sasa hivi?
Bro, mimi najisikia vibaya sana. Cause najisikia vibaya sana lakini hakuna kinyaki kikwagi bro. Inabidi uvumilie mtu kwa sababu kwa mfano umekataliwa na demu. Na demu ambao unampenda sana uko naye kwenye mahusiano anasema eti mimi sikutaki kuanzia leo. Na ukizidi kunifuatilia mimi nitakustaki hivi na hivi bro. Utagulia utaumia kweli, lakini utagulia maumivu, utafanya nini? Utavumilia tu. Bora niachane naye kuliko vitu mambo mengine atatokea huko mbele, utavumilia. Ila na mimi navumilia tu maumivu na nayasikia kweli na naumia, nasikia hapa hatupo poa, lakini naumia, nasikilizia vitu ambavyo vitakuwa mbeleni.
Yeah, labda huenda kuna mtu ambaye ana haja ya kukusupport wewe Young Fisi. Labda yuko Mambele, yuko USA nini, bwana dogo vipi nataka nikusupport, sawa? Lakini kama upo tayari kutoka hapo True Music uje kwenye sehemu yangu binafsi, yani nitakupeleka wewe mwenyewe kama Young Fisi tu. Vipi? Unaweza kutoka kama vipi?
Bro, mimi sasa hivi nina management kwa tuseme ya kwangu peke yangu. Lakini haijaniambia eti Fisi toka hapo kwenye nani, kwenye True Music, no. Mimi boss wangu mimi ambaye nimempata, tuseme anaitwa Igo, sijui kama mnamfahamu. Ya, alinipigiaga simu kwenye namba ya kawaida, maana nilikuwa nimefunga data siku hiyo, akanipigia simu kwenye namba ya kawaida, nikaongea naye. Akaniuliza, oh, utafanya kazi True Music yao? Nikamwambia mimi True Music sijafukuzwa wala True Music sijatoka na sija nani, ila siku hizi tuko kimya, tumeamua tu kukaa kimya. Akasema poa, mimi nataka nikusupport hivi na hivi. Nikamwambia oh, poa, haina noma. Kama ndo hivyo mimi nitashukuru, lakini kwenye True Music nitaendelea kufanya kazi. Akasema poa, utafanya kazi kwenye True Music lakini utakuwa unafanya kazi kwangu. Kwa hiyo mimi nakuruhusu wewe unafanya kazi kwenye True Music au kazi yoyote ile ambayo itajitokea. Yaani uko huru tuseme kufanya kazi zingine. Ile mradi tu ukawa unanifanyia mimi kazi pia. Nikamwambia poa, haina shida. Ndio tulivyoongea.
Yeah, lakini vile vile blaza, unajua kumpata management sio kazi rahisi sana. Maana hapa kuna ma underground ambao wanafanya kazi nzuri lakini hana management. Labda huyu jamaa alikupataje labda, au ulimtafuta wewe au yeye ndiye amekutafuta?
Hamna, mimi bosi sijamtafuta tuseme. Bosi wangu sijamtafuta. Nilikutaga bro, sima tu simu yangu sina, ningekuonyesha hata SMS hapa. Nilikutaga namba ya Marekani please nani plus moja hapo inaandika dogo fuasha data. Kastuka nikasema mbona namba ya Marekani? Baadaye akanipigia bro kwenye kawaida tuseme. Akanipigia simu ananiambia dogo nishakutafuta sana. Cause mimi nataka nifanye nawe kazi kama hivi gisi nilivyokuelekeza hapo.
Yeah.
Yeah, ndio hivyo.
Lakini vile vile tumepitia content ya True Music bana. Au sio bana? Tumeona audio pale ya Fall Bugatti na MRS Kabadi. Alafu siku hizi tumesikia tu kwamba MRS Kabadi siku hizi hayupo tena kwenye lebo ya True Music. Sasa tuelewe kama Young Fisi mwana lebo ya True Music, MRS Kabadi sasa hivi ipo kwenye upande gani sasa hivi?
MRS Kabadi sasa hivi hayupo kwenye True Music, tuseme hayupo kwenye lebo ya Bana Ponga, hayupo kabisa. Ila kuna mwanamke ambaye tumesajili, so True Music Bana Ponga. Kuna tofauti wa Bana Ponga na True Music.
Yeah.
Watu waanze kuwa wanaelewa kitu hicho. Bana Ponga ni lebo, True Music ni kundi. Yo, kama vile unajua WCB. WCB ni lebo ila ya Moto Band ilikuwa ni kundi.
Yeah.
Ya True Music ni kundi. Yaani ukisema True Music hamwezi mkakosa nyimbo hiyo, nyimbo haiwezi kukosa kuimba watu wawili au watatu. Lakini ukiona nyimbo imeimba mtu mmoja, Joy ni msanii wa lebo ya Bana Ponga.
Yeah.
Ndio.
Ah, vipi lakini sasa huyo si MRS Kabadi alikuwa kwenye True Music au ku Bana Ponga?
Kabadi alikuwa kwenye True Music.
Au sio?
Ndio.
Sasa siku hizi inasemekana kwamba MRS Kabadi hayupo tena kwenye True Music. Sasa tuelewe mazingira, mashabiki zenu waelewe mazingira kwamba ilikuwaje mpaka pale MRS Kabadi hapo sio kwamba MRS Kabadi yupo outside na True Music. Sasa tuelewe mazingira. Hiyo ni shughuli kaaje labda?
Bro, mimi sinukuu ambayo nime siwezi nikasema hapa vitu ambavyo vimetokea, ila nimesikia na mimi pia. Kuna vitu nimesikia kuhusu MRS Kabadi ila sina uhakika kivile. Sina uhakika maana bro, maisha ya mtu siwezi nikazungumzia live hapa tuko mbele ya watu, kwa hiyo siwezi nikazungumzia. Nimesikia Ila sijanukuu na viongozi ndo wale waliosema ati MRS KABADI hawastahili kukaa kwenye lebo, ndo kama hivyo, yeah.
Yeah, Young Fisi, labda pengine ilikuwaje mpaka Brother Follow amtie kwenye mkataba wa MRS KABADI asitongozwe na shabiki yote yule, na endapo akisikia itakuwa ni fo sana. Labda pengine Mr. Follow alikuwa toka na MRS KABADI kimahusiano ama vipi?
Ndio, MRS KABADI na Follow walikuwa ni wachumba tuseme, walikuwa ni wapenzi cause au mwingine masharti yalikuwa masharti ya kundi tusitoke. Ndio unaweza kuona ni mpenzi wako lakini anaweza katoka nje, lakini ile kutoka sana na mtu ambaye mshabiki wake bro, kile kitu waga ni kibaya sana. Au after niko kwenye mkataba usitoki na mtu yoyote ambaye ni anaweza katoka na msanii mwingine poa, ni msanii, lakini tuseme shabiki yote anaweza katoka na brand yoyote ile, ndio tukajisikia vizuri sisi. Msanii yote anatoka na brand cause tuige mfano wa Fighter na Dogo Zuu pale vile hakukuwa na shida, maana ni msanii, sio mshabiki wake bro, lakini mshabiki wako waga ni vibaya sana. Mwisho siku atakuja kuchukulia wewe kawaida na kudharau bro. Kwa ndio hiyo.
Au sio bwana? Eh bwana, labda neno moja kwa mashabiki zako ambao umekiandaa vitu kama na hivyo.
Nawapenda tu. Ndio, na wao wazidi kunisupport kama hiyo.
Bwana Yesu alikuwa nami ndugu Janja Pro KM Mtumbadi, au sio bwana? Hapa ni Beyond Vision TV. Fanya kusubscribe, like na kucomment na kwanza kabisa kupata kazi kwa wakati. Bye.